Mwenzangu Bwana Mle, naona unaingia ingia, unanyemelea kama panya anayetafuta ama ni paka anayetafuta panya. Nimeona vile unanyemelea. Uko karibu kuniambia Gidi nilikuwa hapa.
Bwana Gidi, mambo vipi ndugu yangu?
Niambie. Sema ndugu yangu bala.
Mimi niko fresh kabisa.
Masaibu ya weekend eh?
Ndugu yangu mimi nimeamka nafikiri ni Saturday. Kuchungulia naona leo ni lini jamani?
Yaani umeona ni Saturday.
Sasa ndo nikakumbuka jana nilikuwa Machakos, ilikuwa Sunday. Leo lazima niende kazini jamani.
Bure kabisa.
Salala.
Anyway, karibu sana. Weekend yako imekuwa vipi?
Asante. Weekend imekuwa bomba. Nimekuwa busy. By the way, Friday tena nikapoteza simu yangu pale kanisani. Nilikuwa nimeenda nje ya msalaba pale Queens of Apostles Ruaraka. Sasa sijui simu ilianguka kanisani ndani ama nikitoka na baiskeli yangu. Nikupoteza simu, nikapoteza miwani yangu. Sasa ikakuwa ni masaibu.
Unapoteza simu kanisani.
Bwana, na ni simu mpya. Sasa nikaona hii ni balaa. Kwa hivyo mawasiliano ilikuwa ni shida, lakini nilikuwa na simu nyingine ambayo imenisaidia saidia pale. Kwa hivyo na jana nikaenda Machakos. By the way, nimekusikia ukizungumza juu ya hilo bao la DRC Congo. DRC walifunga bao lakini kulikuwa na infringement kabla ile bao. Yaani kuna mchezaji wa DRC alimpalilia mlinzi wa Harambee Stars. Niangalie hizo replay. Unajua kuna rafiki yangu mmoja mzungu kutoka Holland ambaye alikuwa anarekodi hiyo mechi. Kwa hivyo tulipoangalia baada ya wengi wanasema labda Kenya huenda ilipendelewa, haikupendelewa kwa sababu ukiangalia hilo bao la DRC la pili walikuwa wame infringe kabla bao lifunga.
La pili ama la kwanza?
Equalizer. Unajua ilikuwa 2-1.
Okay.
Sasa ni kama walifunga bao la pili ilikuwa iwe draw.
Oh, ilikuwa ikuwe draw. Lakini likataliwa ile bao.
Ilikataliwa bao, lakini ningesema kwamba mkufunzi alikuwa macho, aliangalia na ilikuwa ni infringement, lakini
Mkufunzi ama referee?
mwamuzi referee. Kwa hivyo ilikuwa ni mechi ngumu sana. In fact DRC is a very good team, lakini Kenyan pia wamefanya mambo yao vizuri pale. Na ungeangalia DRC walipopata equalizer, Wakongo wako wengi sana hapa Kenya, walianza kuimba ekotite ekotite. Kenya sasa hizo ikakuwa 1-1. Baada ya Kenya kufunga la pili, nao pia wakaimbia DRC ekotite ekotite. Kwa hivyo ilikuwa ni hafla nzuri sana.
Ambapo Bwana Mlena ananiambia weekendi alipoteza simu kanisani. Unajua ni kama kupoteza sadaka kwa baa. Ati nilikuwa nimeenda kwa baa nikapoteza sadaka. Utapotezaje simu kanisani ndugu yangu bana?
No.
Anyway, pole sana, pole sana na masaibu. Na leo si Saturday, leo ni Monday.
Okay.
Murwa kabisa, Machi tarehe 27 mwaka 2017. Naona mwezi wa Machi unakaribia kufikia ukingoni eh?